Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo litukuzwe. Nataka niongee na viongozi ama watawala au wasimamizi wa sheria katika nchi yetu ya Tanzania kwa habari ya taarifa ambazo zimetufikia kuhusiana na ndugu yetu aliyepotea toka tarehe 21 mwezi wa 10 au tarehe 21 Oktoba 2025 akiwa pale Dodoma. Mchungaji Martin James alipotea katika mazingira ya kutatanisha majira ya jioni. Tulijaribu kwa jitihada zetu kumtafuta na kutoa taarifa vituo vyote vya polisi ili kujua huenda labda jeshi la polisi linamshikilia kwa makosa fulani, ama hata kama hayupo vituo vya polisi, jeshi la polisi litusaidie kumtafuta huyo ndugu yetu aliyepotea katika mazingira ya kutatanisha, kwa sababu ndiyo kazi ya jeshi la polisi kulinda raia na mali zao, kulinda usalama wa raia na mali zao. Kwa hiyo tumefanya jitihada na bado jitihada zetu za kumtafuta ndugu yetu huyo mchungaji Martin James kutoka Dodoma bado hazijazaa matunda hizo jitihada zetu, lakini kuna taarifa ambazo zimetufikia kwamba kuna mahali yupo au ameonekana. Hatuna uhakika na taarifa hizo. Watu kadha wa kadha wametoa taarifa za kwamba yupo kwenye moja ya kituo cha polisi huko Dodoma. Kwa hiyo na taarifa hizo zimetushtua kidogo, kwa sababu tumetumia jitihada nyingi na kutoa taarifa vituo vyote vya polisi wakasema hayupo kipindi hicho tukiwa tunamtafuta, lakini kwa taarifa hizi kusikia kwamba wanasema yupo kituo kimojawapo cha polisi pale Dodoma ambacho alikuwemo Heche, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, na yeye mwenyewe amemthibitishia mchungaji Mbarikiwa kwamba alimsikia mchungaji akiwa anaomba mle kwenye hicho kituo, wakati yeye na yeye alikuwa anashikiliwa na jeshi la polisi akiwa huko. Kuna mtu alitoa taarifa anasema alikuwepo mle, alimwacha ndo akampa ripoti hiyo, akasema kwamba ninaomba ukitoka nje ukatafute chaneli moja ya Kikosi Kazi uwape taarifa kwamba mimi nipo huku. Sasa nini ninachotaka niongee kwa jeshi la polisi na viongozi wanaosimamia sheria hizi ni kwamba tunaomba kama kweli yupo mikononi mwenu, kama kweli, ikiwa kama ni kweli haya kwamba yuko mikononi mwenu, tunaomba kama amekosa ni bora afunguliwe kesi, apelekwe mahakamani kuliko siku zote hizi akiwa amehifadhiwa kituo cha polisi. Ni kosa na kinyume cha sheria, ni kukiuka sheria, ni kuvunja sheria. So sheria inasema kwamba mtu anatakiwa kae mahabusu kabla ya kesi yake ndani ya masaa 24 au amefunguliwa kesi. Manake leo limejulikana kosa, ameshikiliwa kwa kosa gani, na hilo kosa afunguliwe kesi, apelekwe mahakamani, akashtakiwe kama kweli Amekosea ahukumiwe. Lakini kitendo cha kukaa naye muda wote huu, afu tumeuliza, mmetuambia kwamba hayupo, leo hii tunasikia kwamba yupo huko, manake amefichwa, na si tunajua ametekwa, tunajua ametekwa na watu wasiojulikana, watekaji, kumbe yuko mikononi mwenu. Ni jambo ambalo linasikitisha sana na limetuumiza na limetusikitisha, kama ikiwa kweli yuko mikononi mwenu. Hebu ngoja nisome kitabu kimoja. Kama mchungaji lazima niwe na rejea kwenye kitabu cha Biblia ili tuweze kukumbushana mambo haya, kwa sababu tunachotaka ni haki itawale katika nchi yetu ya Tanzania. Katika kitabu cha Isaya sura ile ya kwanza kuanzia mstari wa 16, maandiko matakatifu yanasema, jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu, usiwe mbele ya macho yangu. Huyo ni Bwana anasema, huyo ni Mungu anasema. Acheni kutenda mabaya. Mstari wa 17 anasema, jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane. Jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, acheni kutenda mabaya. Kama ndugu yetu Martin James, huyu unayemuona hapa nyuma, kama amekosea, sisi hatuwezi tukakataa sheria ichukue mkondo wake. Kama amekosea afunguliwe kesi mahakamani, lakini kukaa naye kisiri, ndugu hatujui, tukiwa na taharuki, tukiwa na hofu na mashaka kwamba watekaji wamempoteza, huenda labda amekufa. Hilo ni jambo ambalo linaumiza na ni ishara ya wazi kwamba haki haitendeki kabisa Tanzania. Ni ishara ya wazi kwamba kama kweli atakuwa mikononi mwa jeshi la polisi huyu Martin James, na jeshi la polisi halijatoa taarifa yoyote kujulisha umma pamoja na ndugu wa Martin James, ni kosa kisheria, ni kosa kisheria. Na wamekanusha kabisa kwamba hatujamuona. Sasa tukiona ambao tumewaweka wasimamie haki, wasimamie sheria, wanazivunja sheria, itakuweje kwa wale ambao ndo wanasimamiwa ili wazifuate hizo sheria? Litakuwa jambo gumu sana hao kutii ikiwa ambao wanazisimamia hizo sheria wanazivunja. Mimi nitoe tu rai kwa jeshi la polisi kwamba hatukatai mtu akikosea, kwa sababu hatuwezi tukaingilia mambo ya mahakama na sheria. Mtu akikosea au hata kama ni mimi, nichukuliwe hatua kali za kisheria, manake nipelekwe mahakamani. Kama nitapatikana na hatia, basi adhabu ichukuliwe. Lakini kuliko hiki kitu ambacho tumepiga kelele, tumemtafuta ndugu yetu Martin James maeneo mengi na tumewajulisha vyombo vya ulinzi na usalama, wamesema hatujamuona, hayupo. Saizi tunapata taarifa kwamba yuko mikononi mwa jeshi la polisi, yuko kwenye moja ya kituo kilichoko Dodoma, afu na hawatujuzi, polisi hawatujuzi sisi ndugu zake, ili tuweze kujua kwamba yuko wapi. Ni kosa la jinai, ni kosa kisheria ikiwa viongozi mtakuwa mnavunja sheria.